Jackson Sosthenes Jackson ni askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Tunapoelekea katika maadhimisho ya miaka 50 ya tangu jimbo letu la kanisa la Anglikana lianzishwa mwaka 1970, nasi Diocese ya Dar es Salaam ambayo ilianzishwa mwaka 1965 tukiwa ni sehemu ya jimbo la kanisa Anglikana Tanzania, tunayo mengi ya kumshukuru Mungu ambaye ameweza kusafiri nasi kama dayosisi. Tumemwona Mungu akitusaidia katika yaliyo mengi, ikiwemo kukua kwa kanisa, huduma ya kitume. Tumeweza kukua na kufika katika maeneo mengi ambayo yalikuwa hayajafikiwa na Injili, na kwa sasa maeneo mengi yapo ambayo baadhi hayajafikiwa, lakini bado kuna mikakati ya kuweza kuendelea kuweza kuyafikia. Lakini sio hivyo tu, katika utume ambao tumeitiwa, tumeweza kuwa na huduma mbalimbali katikati ya jamii, huduma za elimu, huduma za afya ambazo zimeweza kuwafikia wengi na wengi kuweza kumwona Mungu katika namna moja au nyingine, kwa sababu wito ambao tumeitiwa sio kumkomboa tu mwanadamu katika maisha ya roho, lakini pia namna gani mwanadamu anaguswa pia katika maisha hata ya mwili ambayo yupo nayo. Kwa kweli tunapozungumzia miaka 50 ya kanisa na dayosisi yetu, tumeona kwamba idara zetu mbalimbali zikiimarishwa. Idara ya TAYO imezidi kuimarika kutoka katika ngazi ya dayosisi, ngazi ya archdeaconry, deaneries, lakini pia katika parishes tunaona kwamba ikiendelea kufanya vizuri na kushiriki nasi katika mambo mbalimbali. Kana kwamba hiyo haitoshi, upande wa umaki nao tumeona kwamba ikizidi kuimarika katika maeneo mengi mbalimbali, kiuchumi, katika miradi, lakini pia wakina mama walio wengi tunaona kwamba wamekuwa na mwamko mwingi katika kanisa na kujiunga na chama cha wakina mama, wakifanya huduma pia za kuweza kuwafikia wenzao mbalimbali, lakini pia kuwafikia wengi ambao hawawezi. Kama Dayosisi ya Dar es Salaam miaka hii 50 tumemwona Mungu akitusaidia katika mengi, ikiwemo pia katika eneo zima la uwekezaji. Pamoja na kwamba limekuwa na changamoto mbalimbali, lakini mara nyingi changamoto basi zinaweza tusaidia kuweza kujua namna gani ya kujipanga kwenda katika hatua nyingine. Kwa sasa kama Dayosisi ya Dar es Salaam tumeweza kuwa na sera ya uwekezaji, lakini hiyo haitoshi. Tumeweza kuwa katika mchakato ambao kwa sasa uko katika hatua za mwisho kabisa kuweza kusajili kampuni ambayo itasimamia vitega uchumi vyote vya dayosisi na kuona kwamba basi mikataba yote ambayo ipo katika dayosisi inakuwa na tija na kuweza kuongeza nguvu ya kiuchumi katika dayosisi yetu. Kana kwamba hiyo haitoshi, lakini kama Dayosisi ya Dar es Salaam katika miaka hii 50 tumekuwa mabalozi wazuri katika kushirikiana na serikali katika mambo mbalimbali, na hata katika sasa tunapopita katika changamoto hizi za kiafya za magonjwa kama haya ya corona na mengine mbalimbali, kanisa tumekuwa mstari wa mbele katika kusimamia kuona kwamba afya za waumini wetu na wanaotuzunguka zinaendelea kuwa salama. Kama kanisa tumeweza kusimamia amani na utulivu katika jamii na nchi yetu, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeweza kufanya yaliyo mengi katika kuelimisha jamii katika mambo yaliyo ya msingi. Upande mwingine pia kama kanisa, kama Dayosisi ya Dar es Salaam tumeweza kuwa na mahusiano mazuri, tumekuwa balozi wazuri kwa kushirikiana na makanisa mengine ya madhehebu mengine mbalimbali. Tumeweza kuwa na makongamano ya pamoja, tumeweza kuja pamoja mara kadhaa kwa ajili ya kuchanua mawazo na kujenga hoja za pamoja kwa namna gani kanisa na utume ambao tumeitiwa unaweza kusogea mbele pasipo kujali tofauti zetu, bali kumwangalia Kristo Yesu aliyetuita. Lakini pia tumekuwa pia na nafasi ya kushirikiana na watu wa imani nyingine pasipo kuathiri au kuingilia katika imani za watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo pia ni maeneo ambayo tumeona kwamba kama kanisa tumekuwa na hali ya kukua hadi kufikia mahali ambapo tulipo. Nafasi yetu pia katika jimbo la Kanisa Anglikana Tanzania kama Dayosisi ya Dar es Salaam tumeweza kushirikiana na madayosisi mbalimbali kupitia nyumba ya maaskofu, lakini pia kupitia idara zetu mbalimbali na mifumo mbalimbali ambayo tuko nayo katika kanisa. Tunajivunia katika miaka hii 50 kuona kwamba tuna kanisa lililo moja, hata kama tumekuwa na tofauti za kimapokeo, kama tulivyozoea kuita kama kuna matokeo ya bara na kuna mapokeo ya pwani, lakini bado tunafahamu kwamba tofauti zetu zinatujulisha utajiri tulionao na sio katika hali ya kuweza kutengana. Kwa mfano, katika nyumba ya maaskofu tupo maaskofu katika tamaduni hizo mbalimbali, lakini tunaongozwa chini ya askofu aliye mmoja kwa kanuni na taratibu ambazo zinaweza kutuongoza katika hayo. Kama diocese naweza kusema kwamba kuna mahali ambapo tunaelekea. Tuko katika ulimwengu ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana. Nasi pia kama dayosisi tuna mikakati mingi sana kuona kwamba tunawekeza kulinua kanisa kiuchumi, lakini pia tunakuja na miradi mbalimbali mikubwa ambayo katika miradi hiyo tutaweza kutengeneza ajira kwa ajili Ya vijana, lakini pia miradi hiyo itatusaidia kuweza kuelimisha watu wetu kuweza kwenda kwa kasi ambayo ulimwengu unasogea na kwenda nayo kwa sasa. Kana kwamba hiyo haitoshi, yako mambo mengi ambayo tunafikiria tuweze kuwa nayo, kuweza kuwa na media, vyombo vya habari vya kwetu kama ni television, kama ni radio na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya dayosisi yetu. Lakini pia kama dayosisi tuna dhamira ya kweli kuendelea kushirikiana na jimbo letu madayosisi mbalimbali kuona kwamba kama kanisa la Anglikana Tanzania tunakuwa kwa pamoja na tunafika mbali katika kujenga kazi na utume ambao Mungu ameweza kutuitia katika dayosisi yetu chini ya uongozi wa askofu mkuu na wengine wote ambao tunaongozwa na kushirikiana nao katika jimbo letu la kanisa la Anglikana Tanzania. Mwisho kabisa nihamasishe dayosisi yetu na madayosisi mengine ya kanisa Anglikana katika kuadhimisha miaka hii 50, tuone kama tunaitumia effectively, nikimaanisha kwamba tutakuwa na zoezi la kupanda miti katika madayosisi yetu yote. Kwa niombe kwamba Wakristo tuweze kutoa ushirikiano katika hilo, lakini pia tutakuwa na kongamano kubwa la wachungaji ambalo tutakusanyika wote pamoja pale na maaskofu pamoja na waalikwa wengine mbalimbali wa idara mbalimbali kwenda kutathmini kwa pamoja kazi yetu pamoja katika miaka 50, lakini kuona tunatembea vipi kama jimbo kwa miaka inayokuja katika jimbo la kanisa la Anglikana Tanzania. Kwa hiyo nihimize na nihamasishe kwa wachungaji, mashemasi na wengine wote ambao watahusika katika kongamano lile kuona kwamba tunashiriki kwa pamoja na tunakuwa na kanisa lililo moja lenye kumtukuza Kristo katika maisha yetu. Mungu atubariki sana.